Nyinyi mmesikia wamenunua trakta zinaitwa Sonalika. Ati hizo trakta inatakana zilimie mayatima, wajane na wazee. Mumeona hizo tingatinga? Imewahi limia mtu yoyote? Ati hizo ziko kwa mtala huko kwenye gavana anatoka. Sijataja jina la gavana kwa sababu 2017 vindu vichenjanga sio ni kumusi. Mimi naomba tu tunapozungumza tuseme ukweli, ili ukweli utatufanya tuwe huru. Mimi nilipo hapa, gavana wenu Lusaka aliniweka mapolisi wakanishika wakaniweka ndani. Ati huyu kijana anaambia watu uongo. Mimi naomba tu Paulo na Sila waliwekwa ndani na milango ikafunguka. Na wajue sisi watu wa Sudi, hata kama tunakula mihogo tuna akili ya kutosha. Na tutapambana na yeye ana kwa ana, mundu kwa mundu. 2017 PO Box nyumbani. Ama tena hiyo ni fitina? Hiyo sio fitina. Hata nyinyi wamama mmezaa watoto na mmenyonyesha kwa matiti ngapi? 2. Mmebeba watoto kwa miezi ngapi? 9. Sasa wale wa mlima huko juu wajue pia watu wa Sudi wamama wana matiti 2, wanabeba watoto miezi 9, na tutaonana na wao ana kwa ana kwa debe 2017. Nikimalizia, nimebeba ujumbe wa senator. Mimi ni mwakilishi kama Yohana Mbatizaji. Mimi ni kufungua njia, na baba akikuja anafanya nini? Anapita. Mgeni mheshimiwa, nashukuru Wamunyinyi kusimama na sisi. Mimi naomba tu vijana ambao tuko hapa na walimu, tuambie watoto wetu kuwa Mluya sio laana. Kukuwa Mluya ni bahati na baraka. Tufunze watu wetu kuwa Mluya kwamba una nguvu na uwezo. Kukuwa Mluya sio kwenda kupasua kuni kwa wakwe na kukuja kucheza rumba mbele ya watu. Kukuwa Mluya ni mtu wa msimamo. Kuwa Mluya sio kwenda mafutara. Sasa leo nawaambia kama mko hapa, mchukue kadi ya kura, mchukue vitambulisho, alafu tuone ni nani ni nani tukifika 2017. Kwa sababu Weta anasema hata kama tunatembea na Kalonzo na Raila, Weta pia vile anataka huyo msichana, na hakuna yule ambaye atasema yeye ndio president tu. Watakutana kwa debe na Raila, apende asipende, akifanya mchezo shauri yake. Lakini tunajua Mungu aliye hai amemwekea Weta mkono, na Weta akikupima, si unajua tu, si unajua Weta akikupima anapita nawe buda. Wanasema fimbo inafanya nini? Inasukuma, inanyorosha. Mgeni mheshimiwa,
Hataki. Lakini lazima tukumbuke vita vya panzi, furaha ya kunguru. Tunapomenyana hapa chini, lazima tuangalie juu kule kwa mnara, kule ambapo watu wanagawania pesa za serikali. Omundu muluya inafasi ye irena khutisa ibweni namba khuchendanga mafutara. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mpokee salamu za Weta. Ameshukuru kazi mmefanya, na naomba tunapolia kuku wangu Selina, tulie sisi tulio hai. Tunafuata maadili za kuhu ama ni hekaya za Abunuwasi? Tunatoa vicheko vya plastic ama tunathibitisha upendo wa kuhu? Ndio kwa sababu nimesema lazima nitoke Bungoma pia mimi nipeane rambirambi zangu, kwa sababu nimelelewa hapa, na mkiona siasa ninapiga mimi na wakina Peter na anko zangu tumekaa kwa miguu ya kuhu Selina. Sawa sawa. Na huko Bungoma tunahubiri amani, tunasema hata akuwe Bukusu, akuwe Maragoli, akuwe Mwidaho, akuwe Mteso, huyo ni Mluya, anahitaji heshima yake katika nchi ya Kenya. Na hakuna mtu atatutisha, na mtu akiwatisha watu wa Luya muonane na